Kwingineko ni kwamba Kenya inatazamiwa kuwa mwenyeji wa toleo la tatu la maonyesho ya utalii ya kanda ya Afrika Mashariki kama nchi ambaye ni chimbuko la utalii wa kikanda. Tayari waonyeshaji 250 na wageni zaidi ya 700 wa biashara wamejiandikisha kwa maonyesho hayo yatakayofanyika mwezi Novemba. Akizungumza wakati uzinduzi wa maonyesho hayo, Waziri Utalii Penina Malonza amesema kuwa hiyo ni fursa nzuri ya kwa wadau wa utalii kuuza bidhaa zao mbalimbali, kwani maonyesho hayo yanaipa Kenya fursa ya kuonyesha faida za ukanda huu na kuimarisha kwa masoko.
The annual Magical Kenya Travel Expo continues to be the region's flagship travel trade fair that brings together domestic, regional, and international tour operators, tour agents, destination agents, and various other players in the tourism trade to network and facilitate tourism business. This 13th edition of a Magical Kenya Trade Expo is yet another great opportunity for tourism stakeholders to connect and market their various products. The expo has exponentially grown to attain continental status, and our aim is to now move to the next level and make it global. The East Africa Regional Tourism Expo now is in its third cycle. On the other hand, it represents the spirit of East Africa unity and our shared ambition as member states.